Ripoti za AsamOnlineTV zimefika mtaa wa Kibokoni, shehia ya Mnazi Mmoja, ambapo kumeripotiwa kwa ajali ya moto kuungua kwa godauni ambayo inahifadhia rangi za magari pamoja na rangi za nyumba. Tumezungumza na kamanda wa jeshi la zimamoto na uokozi pamoja na mmiliki wa godauni hilo. Wamezungumzia juu ya tathmini ya awali kuhusiana na chanzo, athari zilizojitokeza juu ya moto huo. Jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma ya kamera ni Abdullahi Abdallah.
Kwa jina naitwa Ali Muhsin Makame, mkuu wa kituo cha mjini Zanzibar. Saa 8:25 tumepata taarifa ya ajali hii ya moto hapa Mkunazini, na wakati huo huo vijana wangu wakatoka kwa ajili ya kuja kwenye ajali hiyo. Baada muda simu kubwa wakanipigia simu kwamba hali haiko shwari sana. Kwa hivyo nikatoka wa ofisini nikaja katika tukio, na kwa kweli kufika katika tukio hali halisi tumeiona jinsi ilivyokuwa. Moto ulikuwa mkubwa, na chanzo hasa cha ajali hii bado hatujaweza kuipata kwa sababu ndo tuko katika harakati za kuzima kwanza, alafu baadaye ndo tutafuatilia hiyo chanzo chake kitu gani. Lakini kilichoungua hasa ni material ya rangi pamoja na mafuta yale ya tina ambayo yalikuwa yamewekwa katika ghala hili ndo yalopata kuathirika zaidi. Lakini kutokana na utaalamu wetu tuliokuwa nao wa kuzima moto, tumeweza kuzima kwa kutumia foam compound ambayo ndio imetusaidia katika kudhibiti moto huo. Vinginevyo hali halisi moto ungekuwa mkubwa zaidi na kuweza kuathiri katika majumba mengine. Si shwari nimesema kutokana na material ambayo iliyokuwa inaungua. Material iliyokuwa inaungua ni material ya mafuta. Kwa hiyo material ya mafuta, yani vile vifaa ambavyo vilikuwa vinaungua vyote vina asili ya mafuta. Sasa kuweza kusema kwamba tutoe tathmini ya hiyo hali halisi itakuwa ni vigumu kwa sasa hivi. Kwa kweli mpaka tunafika katika eneo la tukio tumepata shida kidogo, kwa sababu sote tunafahamu changamoto zilizokuwemo mabarabarani, lakini vile vile tunajua changamoto zilizokuwemo katika mitaa yetu ambayo tunaishi. Kwa hiyo shida tumepata kidogo, lakini tumejaribu kufight kufika katika eneo la tukio na kuweza kudhibiti hiyo hali. Wito wetu kwa wafanya biashara kwamba wanapojenga magodauni kwanza wanatakiwa wakati wanataka kuweka bidhaa zao watushirikishe ili tuje tuwasaidie mpango wa kuweka zile bidhaa, kwa sababu hizi bidhaa haziwekwi tu ovyo ovyo kama zilivyokuwa zimewekwa mle. Ni bidhaa ambazo zinahitaji utaalamu wa kuweka pamoja na matumizi yake.
Hili janga la moto limetokezea katika store yangu ambayo ilikuwa nahifadhia mzigo huu. Chanzo cha moto mpaka sasa hivi sijaelewa, kwa sababu ndani ya store hakuna umeme. Kwa hiyo moto umetokezea vipi tutapata kujua baadaye, na tunasubiria taarifa na vyombo husika vinavyohusika na masuala ya zimamoto. Nimepata ushirikiano mzuri na kikosi cha zimamoto pamoja na jeshi la polisi kuniwekea ulinzi uliokuwa mzuri na madhubuti. Jeshi naipongeza sana kikosi cha zimamoto, wamefika kwa wakati, kwa sababu nimepata taarifa mimi nikiwa niko Kiembe Samaki, napigiwa simu kwamba moto unawaka store kwangu. Hata mimi nafika hapa nakuta gari ya zimamoto ishafika na wanajiandaa kutayarisha kutaka kuzima moto. Nimefika hapa store imefunguliwa mlango na watu wanatayarisha kuzima moto. Shughuli ya kuzima moto imeanza saa 8 na kama dakika 20 au 8:30 hadi saa 10 moto wote umeshazimika. Mali zilizopotea siwezi kujua thamani yake, bali ni mali nyingi, kwa kuwa kiufupi mali yote iliyoko ndani imeungua na iliyobakia imeshaharibika. Kwa hiyo hapa nafikiria tena hii mimi naamini kwamba ni rehma tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ndio imenitokezea mitihani hii. Sina dhana yoyote mbaya dhidi ya majirani zangu au wapita njia au mtu yoyote, kwa sababu store ilikuwa imefungwa na anachojua zaidi ni Mwenyezi Mungu katupitishia rehema yake. Hii ndani ya store mlikuwa mna rangi ambazo zilikuwa kuna rangi za magari, kuna rangi za nyumba.
Na kulikuwa kuna maboksi mengine ambayo yana vitu ambavyo kama rangi, ilikuwa kuna maboksi ya vitu vingine vya matumizi ya nyumbani. Na wasiwasi sana kwa sababu ndani ya gari ndani ya store kulikuwa kuna betri ya gari. Inawezekana pengine ile betri imeangukiwa na kitu alafu ikapiga shoti ikasababisha moto, lakini sina jingine zaidi ambalo naweza kulitilia wasiwasi. Wito kwa jamii, kwanza nashukuru majirani zangu kwa kushirikiana na mimi kwa bidii, kwa kutumia nguvu zao na kusaidia kwa kila njia kujaribu kutaka kunusuru mali iliyokuwa imeharibika hapa. Na vile vile napenda kwamba wananchi tujitahidi katika kuweka mazingira yaliyokuwa mazuri rafiki kwa ajili ya zimamoto. Mimi humu ndani ya store yangu ilikuwa kuna mitungi miwili ya zimamoto, lakini wakati watu wanafungua store moto ulikuwa tayari usharipuka sana. Kwa hiyo mitungi ile imeshindikana hata kusaidia lolote. Nachoomba kwamba pindipo jamii ikiona chanzo cha moto, moshi tu unaanza kutoka, basi waanze kuchukua tahadhari hapo hapo, kwa sababu ikichelewa inakuwa ndio inatokezea mambo kama haya. Kama mimi hapa sasa hivi nimeshamalizika kila kitu, naanza na moja, maana sina chochote hapa kilichobakia.
Tulikuwa tumekaa hapa tunafanya shughuli zetu ndogo ndogo, lakini tumeona hafla kuna moshi hapo umetokezea. Katika kadri tulivyoangalia tuliona kama ni kuna maboksi mengi ndani, and then isitoshe ni vumbi jingi, joto ndani, kwa hiyo nahisi ule mshikamano umeunganika, imekuwa ni moto. Tumejitahidi pale kuzimazima kidogo kwa fire extinguisher, lakini uwezo wetu ulikuwa ni mdogo kidogo. Kwa hiyo tukahisi bora tukupigieni nyinyi fire, na alhamdulillah imefika katika wakati muafaka na mmetusaidia sana alhamdulillah. Mpaka sasa tunashukuru sana katika kitengo cha fire, asanteni sana. Kwa hiyo tunahitaji sana kama kitatokea chochote katika emergency kama hizi hapa, tupige namba za fire 114.
Hadi muda huu moto umeweza kudhibitiwa kwa 100%. Kutoka hapa mtaa wa Kibokoni, jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma ya kamera ni Abdullahi Abdallah. Usiache kufuatilia channel ya Asam Online TV bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.